Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi hiki maalum kabisa, na leo tuko hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu na tupo na baba hapa. Nadhani watu wangependa kukutambua kwamba leo tupo na nani katika kipindi chetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Sebastiani Maingu, ni mwenyekiti wa kwaya Familia Takatifu Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Ase, mimi najua napenda penda mambo ya kwaya. Sema nafurahi sana ninavyoona wanakwaya pale wanaimba, wanamtumikia Mungu. Hongereni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nilikuwa napita pita katika mitandao hapo nikaona kwamba kuna kitu kinaenda kutokea Jumapili hii. Kuna tetesi tetesi nikasikia. Unaweza kutuambia kuna nini Jumapili hii hapa parokiani kwenu?
Ya, ni kweli ni kama ulivyosema tetesi, lakini sasa sio tetesi tena. Tuna ujio wa wanakwaya wageni kutoka Manyoni. Ni kwaya ya Kupaa Bwana kutoka parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Singida. Watakuwepo hapa kwetu kuanzia tarehe 21 ambayo ndio siku atakayowasili, yaani tarehe 21 mwezi huu wa 8, siku ya Ijumaa, tutakuwa nao hadi siku ya Dominika.
Okay. Kwa hiyo ni wanakwaya kutoka Singida.
Ya parokia ya Manyoni, lakini ni jimbo la Singida.
Okay. Dhumuni lao sana sana la kutembelea parokiani hapa ni nini?
Dhumuni kuu ni uinjilishaji, na kama unavyojua wanakwaya, kuimba ni kusali mara mbili, lakini kuimba ni kutangaza neno la Bwana, kwa sababu kupitia nyimbo tunapeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu.
Okay.
Hivyo ujio wao katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu ni kuinjilisha kwa siku ya Dominika.
Okay. Safi sana, safi sana. Sasa kama kwaya mmejipangaje kuwapokea au ni wageni wa parokia?
Ni wageni kiujumla ni wageni wa parokia, lakini parokia ni kubwa na parokia ni pana kweli kweli. Ni wageni wa parokia, lakini wenyeji wao hasa hasa ni kwaya Familia Takatifu. Kwa hiyo kwaya Familia Takatifu ndo watawapokea na kuwakarimu kwa kila hali, lakini wakishirikiana na parokia chini ya baba paroko wetu.
Okay. Safi sana. Na ratiba kiujumla imekaaje?
Ratiba itaanza siku ya Ijumaa ambayo ndo siku ya kuwapokea. Tunatazamia kuwapokea tena, zitakuwa ni shamra shamra za pekee. Kuna wanakwaya wataondoka kwenda kuwapokelea Kibaha ili kuandamana nao kuja katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu hiyo tarehe 21.
Okay.
Wakifika kanisa la Mtakatifu Yosefu ni kuwaingiza kanisani kumshukuru Mungu kwa ajili ya safari, na baadaye jioni, kwa sababu itakuwa ni jioni, watapata chakula cha usiku, kisha tutapeleka hosteli tulikowapangia kwenda kupumzika
Kwa hiyo kumbe mmeandaa shamra shamra hiyo Ijumaa.
za kutosha, za kutosha. Na hizo shamra shamra watakapofika watakuta kwaya Familia Takatifu na wasubiri kwa hamu, shangwe, vigelegele na kila aina ya nderemo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafike, na kama wananisikia basi tunawatazamia kweli kweli.
Safi sana. Basi siku ya Ijumaa, mpenzi mtazamaji, wanasema Singida itahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo wale watu wanaotumia Morogoro Road inabidi mjiandae vizuri.
Hakika
Inawezekana kukawa na kufungwa kwa barabara au mtafunga barabara?
hapana, itakuwa ni shamra shamra ambazo hazileti fujo.
Okay.
Ni msafara wa kawaida tu wa watu wa Mungu. Wa watu wa Mungu, watu watakuwa na shughuli zao kama kawaida. Itakuwa ni msafara wa kawaida tu wa kawaida kabisa watu wa Mungu kutoka Kibaha kuja kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu.
Okay. Kwa hiyo kiufupi mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo yatakayojiri siku ya Jumapili. Itakuwa tarehe 23 eh?
Tarehe 21 ndo wanaingia, ndo kuwapokea kama nilivyosema, lakini tarehe 22 sasa ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, labda nieleze sasa ratiba itakavyokuwa mpaka siku ya Dominika. Tarehe 22 ambayo ni Jumamosi, tutawachukua hosteli walitakokuwa wamepangiwa, tutawaleta kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kwa ajili ya misa ya asubuhi ambayo inaanza saa 12:30. Misa ile ni ya kawaida kabisa, ni ya muda mfupi. Baada ya misa kutakuwa na kuamka, yani kunywa chai, kisha tutakwenda hija, na hija hiyo itakuwa ya kwaya zote mbili.
Yaani kwaya yetu ya Familia Takatifu na wageni wetu kwaya Kupaa Bwana. Tutafanya hija yetu huko Bagamoyo kwenye lango la imani. Na baada ya Jumamosi, baada ya kutoka hija, kama kawaida watapumzika kwa ajili ya Jumapili. Jumapili ndo siku yenyewe sasa ya uinjilishaji wa kiibada, kwa maana ya kwamba kuimba kwenye misa takatifu. Wataongoza misa ya saa 1 kamili asubuhi ambayo ni misa ya kwanza, lakini pia wataongoza misa ya saa 4 kamili ambayo pia ni misa ya tatu na pia ni ya Kiswahili. Na baada ya misa zote kutakuwa sasa na shamra shamra zingine za kupongezana baada ya kuwa wamemaliza uinjilishaji.
Hiyo siku ya Jumamosi watu wengine wanaruhusiwa pia kujiunga pamoja naye?
Kabisa kabisa kabisa. Tumewaalika, mfano sisi Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu tuna ushirikiano na kwaya tunazoimba nazo hapa. Tayari kwaya Mtakatifu Yosefu, kwaya kuu, tumeshawapa mwaliko ili tujumuike nao kwa hija siku ya Jumamosi. Kwa kweli hija ni tendo takatifu, sio wanakwaya tu, vijana WAWATA, ingawa WAWATA watakuwa visiga, lakini wale watakaokuwa wamepata nafasi ya kwenda na sisi wa UWAKA tunakaribisha vyama vyote ili tuandamane kwenda kuiji tukiwa na wageni wetu huko Bagamoyo.
Swali la kizushi kidogo. Je, na Jumapili vipi, mnakaribisha watu kuja kupatapata vitu fulani hivi baada ya misa?
Jumapili tunawakaribisha sana sana kwenye misa kuwasikiliza wenzetu hawa kutoka Manyoni wakipiga mziki mtakatifu. Baada ya misa zote, yani misa ya saa 1 na ya saa 4, kutakuwa na afra fupi ya kuwapongeza wageni. Sasa hapo kidogo kutakuwa kama kuna kaubaguzi, lakini sio ubaguzi, ni kwa wale ambao watakuwa wamepewa kadi.
Okay. Kwa hiyo kuna kadi maalum mnaziandaa.
Maana kiukweli hatuwezi kutosheleza kwa watu wote. Kwa hiyo wachache watawakilisha wengine.
Kwa ufupi sana, tunafika mwisho wa kipindi chetu, lakini tungependa kusikia neno moja tu kwa ufupi. Wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam wategemee nini sasa? Wamekuja kama ulivyosema, waje kwa ajili ya kushiriki na hao wageni kutoka Manyoni katika ibada za misa takatifu. Wategemee nini katika ibada hiyo siku hiyo?
Kwanza, unapokuwa na mgeni kunakuwa na utofauti kidogo. Naamini kwanza waumini wenyewe wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu watapata vionjo tofauti. Sote tunaimba lakini tunatofautiana katika vionjo. Kwa hiyo nategemea na jinsi ninavyowafahamu Kupaa Bwana Manyoni, watakuja na vionjo vya kipekee vya uinjilishaji. Kwa hiyo waumini wa Mtakatifu Yosefu kwa kweli misa ya kwanza na ile misa ya saa 4 wasikose, lakini pia waumini wengine kutoka viunga vingine vya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kuna wengine wako Dar es Salaam lakini wenyeji wa Manyoni, tunawakaribisha sana. Wanamuziki, walimu wa kwaya mbalimbali, wanakwaya wote watakaokuwa na nafasi za kufika San Joseph wafike kwa ajili ya kuona wenzetu jimbo la Singida kupitia kwaya Kupaa Bwana Manyoni wanafanya nini.
Okay. Now, najua sio wote ambao wataweza kufika. Wale ambao hawatafika sasa mmewaandalia wenyewe nini? Kwa maana siku hizi unajua mambo ya mtandao.
Okay, hatutamwacha mtu nyuma katika uinjilishaji huu au kujua wenzetu jimbo la Singida parokia Manyoni wanafanya nini. Tutakuwa live kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza tutakuwa live kwenye YouTube ya kwaya. Ukiingia kwenye YouTube tutafute pale, tunaitwa Familia Takatifu Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu au Familia Takatifu San Joseph. Ukiingia tutakuwa tumetuma linki mbalimbali, watu wataweza kutupata. Lakini pia kupitia Jugo Media, mtandao ambao kwa kweli katika jimbo hili la Dar es Salaam saizi umetamalaki. Parokia zote nadhani mwanamjua Jugo Media, atakuwa live. Kwa hiyo tutakuwa live kwenye YouTube ya kwaya, lakini tutakuwa live Jugo Media.
Safi sana. Basi mpenzi mtazamaji, mimi nakusihi tu kwamba kama unaweza usikubali kukosa katika ibada hizo. Kwa amesema kutakuwa na ibada mbili ambazo watainjilisha wanakwaya au wa kwaya ya Kupaa Bwana kutoka Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida. Ibada ya kwanza itakuwa saa 1 kamili asubuhi, na pia watainjilisha katika ile ibada ya tatu ambayo itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi. Basi mimi ni sina mengi zaidi, tulikuwa tunakupitisha pitisha kidogo katika swala hilo ambalo tulilisikia huko mitandaoni, kwa tukaona ni vizuri Tuje ili tuweze kupata ukweli, na ukweli nadhani na wewe mwenyewe umeushuhudia. Sina mengi zaidi, naendelea kukusihi pia kulike, kushare, comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Jugo Media. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.